Tochinyesha. Ama Mwana tata na benya alima mwana wetu mwana ma tigana da fungo la mila ma. Yo. Mai ma. Na eta vilema washika bana vilema. Washika babe bana ma washika babe bana ma. Ay.
Ina bitoso eta wale ya sani eta sanduku.
Basi mtangaji mmoja akamwona Petro, akamkazia macho na kusema, wewe nawe. Na mwingine akaja kwa Petro mara ya pili, na mwingine
Ationgera chongera ina ma. Mama, ma, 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 ma,
Abuta mwana bene. Mwibano.
Ma, no jameni ma. Ma, ndamukulele ma, ni masola ma. Ma, kutina ni mwana sola ya. Inda sola ya ma ya mwisho ndani. Ma, wa ine ma, wa ine na yo mambi na tole ma. Ama, ma wa ine ma. Ibeti mata kwa mana ni mwana nasema. Mana tabia mwana ma. Mata mwana mwana ma. Ma, no kwa na.
Takombo abana mangilita ashika bana mboka ya bozena takombo abake bana mangilita takombo abake bana mangilita ashika bake bana ashika bake bana mangilita takombo abake bana takombo abake ulo mangilita takombo abake ulo mangilita mangilita wa neema mangilita wa neema mangilita wa mwalimu mangilita takombo abana mangilita takombo abake bana mangilita.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi.
Shebala ba mono le ole. Beni wa ongayo. Ila sanda tu shebala ba mono le ole. Sanda le ole, sanda ya tule be kwa mundi le ole. Hello engo. Mukunde sawa tukujanyo. Oboyana sasa obe oboshero
Thawabu mbinguni, yafaa kuishi na kufa katika neno. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twataka kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Na mimi nataka kufika kuimba. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Walio ndugu kwa upendo watamuhimidi. Walio ndugu kwa upendo watamuhimidi. Walio ndugu kwa upendo.
Mwene ombe Tata uli mwikolo mwingina china Yesu Kristo tuli mukanya ube manga nikocha ube lumbaka watendile miobakano mukanye na masoka mukanye na mangomano twaola mambo wa koma na wa oma utule Lakini watenjile ole nlanga nsenge nibo ole suwakelwa chisatu. Suwakelwa yobale alili bochwa na suwakelwa ya changela lele ikonjwa ni ikonda. Na suwakelwa yeshi alili ham umatu ambeno ese iya ese ya mwikulu. Mwami wetu tuli mukanya ube manga niko chalumbaka wamanya lunusuku toba hano wiyele echobe mambi. Mwami wetu lubale ulo byose twabe ono mambo mobe mobo o Yesu lumbaka tatuna basha emu oshube. Tulimona mango mose ntima wa maube elwenge mwingi nono mambo ambwa hano. Okwatilichi wa himanina okwatilichi usaula yobe enwa na ule mukimba mango mose tobe na suwakilwa na mabokeboke yile echambotwa netu lumbaka yenu isuwakilwa yeshi au luno lusuku mwakole lumbaka nike tushitole elele tuikiona lele yetu nichilecha lele lobe ochileche byose mwingine china la Yesu. Amen.
Na kuniamini hakika hata kufa kabisa hata milele. Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
Aliapa kuwa kamwe hawataingia rahani mwake isipokuwa ni wale waliokataa kutii. Hivyo tunaona kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Naangalia mule sura ya 4 vesi yake ya 7 inasema hivi: kwa hiyo Mungu ameweka siku nyingine akaiita leo, akisema kwa kinywa cha Daudi baadaye sana kwa maneno yaliyotangulia kunenwa, leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Amen. Nataka tuongee haya maneno kwa muda mdogo. Nikipekua katika neno la Mungu hapa, kama ukiangalia katika Samueli wa pili 14 na ile vesi yake ya 14, kuna maneno hapo ambayo yanaleta faraja, maneno ya kutusaidia, maneno ya kututia moyo, ambayo inasema ya kwamba kama vile maji yalivyomwagika, kama vile maji yalivyomwagika hayawezi tena kuzoleka. Maji yakimwagika hayawezi kuzoleka. Sisi ni lazima kufa. Hilo ndilo neno la Mungu. Kila mwanadamu ni lazima kufa. Kama tuko watu milioni 2 hapa, tuko na maiti milioni 2 hapa. Kama tuko watu 500, tuko na maiti 500 hapa. Ina maana hatuna budi kufa. Kufa ni lazima, kwa sababu ni neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu na hatuwezi kulibadilisha. Wakati mwanadamu aliasi akavunja agano la Mungu, Mungu akaahidi akasema ya kwamba na kufa utakufa. Lakini mwa hii sura ya 14 Samueli wa pili na 14 inasema ya kwamba Mungu haondoi maisha. Mungu haondoi maisha, lakini anafikiri kitu kimoja kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu ambao tuko hai. Mungu haondoi maisha, anafikiri kitu kimoja kwa ajili yako, ya kwamba yeye ambaye alifukuzwa katika ulimwengu huu baada ya kufa asiwe tena mkimbizi mbele za Mungu. Bwana wetu asifiwe. Kama kifo kinaweza kukuondoa leo, ni mpango wa Mungu wewe kufa, lakini kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya kufa. Na ndiyo ujumbe wetu wa siku ya leo. Nataka nikwambie kuna maisha baada ya kufa. Na hayo maisha ya baada ya kufa ndiyo haya Mungu anayatangaza tena hapa katika Waebrania ile sura yake ya 4 na versi yake ya 7, ya kwamba Mungu ameweka siku nyingine akaita leo. Bwana wetu asifiwe. Mungu ameweka siku nyingine na hiyo siku ameita leo. Hiyo leo si kwa huyu mama ambaye ameachwa. Hiyo leo ni kwa ajili yako wewe ambao ungali na pumzi, ungali unapumua, ungali hai. Ujumbe wetu ni kwamba leo yako iko namna gani? Kama utaenda nyumbani uambie mtu mwingine mwenye hajasikia huo ujumbe, leo yako iko leo ya namna gani? Bwana wetu asifiwe sana. Nataka nikwambia kwamba ushuhuda wa maisha yako, ushuhuda wa maisha yangu Unaandaliwa na leo yako. Leo yako kama inaweza kuharibika, ushuhuda wako unaharibika. Na leo yako kama unaweza kuitengeneza, ushuhuda wako unautengeneza. Huyu mama aliandaa leo yake. Ndio maana watu walisimama hapa wakashuhudia, wakazungumza, wakasema matendo makubwa ambayo aliyaishi huyu mama na ambayo aliyatenda, sababu aliandaa leo yake. Unajua watu wengine wako wanafikiri ya kwamba ushuhuda wao wanaweza kuuandaa jana au juzi au kesho inayokuja, kwa sababu ukizungumza na watu wawili watatu, atakwambia neno moja: jana nilikuwa hivi, jana ni sisi tulifanya hiki na hiki, jana nilikuwa Mkristo, juzi nilikuwa hivi, lakini sasa leo yako iko wapi? Utakuta huyo mwenyewe anasema jana mimi ndio nilikuwa mchungaji jana, mimi ndio nilikuwa mwimbaji jana, mimi ndio nilikuwa hivi juzi. Lakini unakuta huyo iko na yumba yumba na pombe, ni kama vile ataanguka. Wakati mwingine anakuambia si ndio tuliishi wakati wa uamsho sisi. Leo yako iko namna gani? Bwana wetu asifiwe. Yesu yuko pale kwenye msalaba, iko nahangaika, pembeni yake kuko wahalifu wawili. Mmoja anamwambia, wewe kama ni Kristo utuponye hapa kwenye msalaba na ujiokoe mwenyewe. Huyu alikuwa mwizi, lakini Yesu hakufanya kosa lolote ili kwamba aangikwe kwenye msalaba. Lakini yule mhalifu wa pili akamkemea yule mwenzake akimwambia, kama tuko hapa sisi tunajua ya kwamba tuko hapa kwa kile ambacho tumekifanya sisi, lakini huyu sijui niseme namna gani. Akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii. Hakummezesha mate, alimwambia leo hii nitakuwa pamoja na wewe peponi. Bwana wetu asifiwe. Mungu anataka ushuhuda wako leo. Mungu anataka ushuhuda wako leo. Kwa hiyo tengeneza leo yako ili kwamba ushuhuda wako uwe mzuri mbele za Mungu na mbele za watu. Tengeneza. Sitakuchosha sana, nataka nisome hapa neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 11, anasema neno fupi hapo. Nitasoma ile sura yake, sura ya 11 versi ya 3b. B yake nasema hivi: kama mti ukianguka kuelekea kusini au ukielekea kaskazini, mahali ulipoangukia hapo ndipo utakapolala. Mahali mti unapoangukia hapo ndipo utakapolala. Sitaki nikupake mafuta mpendwa uliye hapa. Nataka uangalie leo yako. Nataka uangalie neno lako. Huyu ni mtumishi wa Mungu Sulemani ambaye alishiba maisha. Alishiba maisha. Hakuna mwenyewe alifanya avantire, wewe mwenyewe unafanya avantire, labda hujafanya avantire kama vile Sulemani. Haujafanya avantire wewe. Huyu alifanya avantire mpaka akawa na wanawake 1000. 1000, wewe ungali na watano unasema yeye anafanya avantire. Huyu alikuwa na 1000. Lakini kama unaweza kusoma iko na kuambia ya kwamba haya yote ni bure, haya yote ni ubatili, haya yote ni ya kupita. Yale maisha ambayo uko nayo ni ya kupita, ni bure, ni ubatili na kudanganya.
Angalia leo yako itengeneze. Yeye anasema hapa ya kwamba kama mtu ukianguka kuelekea kusini, mti ukianguka kuelekea kusini au kuelekea kaskazini, mahali unapoangukia hapo ndipo utakapolala. Hapo ndipo utakapolala. Chukulia neno, wewe ni mti na mimi ni mti, lakini naweza kufika wakati unaweza kuangukia kaskazini, unakuta mtu uko mpozisio ya kutaka kuanguka, na ukianguka ni hapo utalala. Kama unaangukia ulevi wewe, ukiangukia ulevi ni katika ulevi utalala. Ukiangukia uasherati ni katika uasherati utalala. Ukiangukia tabia mojawapo ambayo haijapendeza Mungu ni katika ile tabia utalala. Huko kama vile mti ambao unapengama, ule upande ambao unapengamia ndio upande ambao utakwenda kuanguka. Kwa hiyo leo yako haijafanana na maisha yako. Nahitaji ya kwamba uitengeneze leo yako. Huo ndio ujumbe, kwa sababu leo kesho yako inatengenezwa na leo. Kama unaweza kuanguka kama vile mama ameanguka, huo umeanguka katika hali nzuri, kwa sababu kama mtu naanguka vibaya, tunaona madhara yake. Na ndivyo ulivyo maisha yako. Ukianguka vibaya, vile venye unaegamia, ukianguka mwa hiyo hali utakuwa umeenda vibaya. Kwa hiyo leo yako iko namna gani? Mungu ameweka leo, ameandaa siku nyingine akaiweka leo, kwa sababu kama unasoma mule msura ya 4 pale kumwanzo iko nasema, iko nalia, ni kama vile mwandishi analia, anasema basi anasi, kwa sababu ikingaliki wakati wa kuingia katika raha ya Bwana, tuangalie mmoja wetu asije kukosa kuingia katika hiyo raha. Ndio maana ameweka leo kwa ajili yako. Mungu akubariki mpendwa, ikiwa utaangalia leo yako jinsi ilivyo, haijapendeza mbele za Mungu. Leo yako haijapendeza mbele za Mungu. Kwa hiyo tengeneza, usije ukaanguka mwa hiyo position yenye uko nayo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, huo ndio ujumbe wetu kwa siku ya leo, na ningetamani ya kwamba kila mmoja aufanyie kazi. Tunaenda.
Aliitwa kwa jina la Ngena Ramadhani wa ukoo wa Bashele Babungwe. Elimu. Halima alisoma darasa la 6 pale Malinde. Ndoa. Halima aliolewa na kijana wa Basibu Chuma Pepe Ngoi. Alizaa watoto 8, kati yao watatu walifariki, watano wako hai. Katika wale watano, moja ni mtoto wa kiume, wa kike ni wanne, wajukuu wanane, jumla ameacha watu 13. Magonjwa. Marehemu amefariki kwa magonjwa ya presha, mshtuko wa moyo, mlugha ingine. Watu wanakuja kwenye msiba, lakini msiende mnatupelekea habari za uongo. Mumenifuata vizuri nilipoanza hotuba, amukusikia nasema uchawi uchawi boloki. Marehemu amefariki kwa ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Basibu chuma ba ema misao yabo aloloko alu etwa bino alo sala na wake moja. Tunakataa. Tunaomba Mwenyezi Mungu apokee roho ya marehemu.
Hotuba imetolewa na mzee Akemilonda Ezekiel. Marehemu amekaa hapa duniani miaka 60. Miomo. Narudisha megaphone kwa mzee.
Miomolonge eno atinda mbofya nyuma nyuma yetu ndugu yetu awa Mungu iwaendewe byenu byabula kubya manwa ebonde emo ema ndugu yetu awa batu machi na bulwachi bwa mtima mulele bili mulela ochole chaine na olele bili mulela shalo na walalu na oloto mwechole hano lolo suku lwa tano tombolo leo miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa sasa na kipindi cha ushuhuda.
Abechanjibwe omena itibi mwaungwa byabali aitenda ihunde unu mama ashili mubuchi bwa Alima Chenga chila tarehe chibatenda chaibochwa ichilya bilya sheta Alima alochube warosenda tarehe mwenji mwechi wa yenda mao 1999 Alima alochube wa maki Ivan Kristo kamili na Alima alwala chimusuku chashania na bitanga byose bitoshi mocho etelewe huduma hanu ya maombi tushile moto cha ewe osambana mwene ombe Alima olibile lumbakiti batenda bambele Alima bele ntenji sana newe ta wana ano abele motenda byake byose ni itenda nibo alisambana mwene ombe tale shida abe chanjibwe angana enda inelono usuku na wacha nibo no uya muchunge nake na iyo ebele moto omya malinga bechu bakile shito kumbaka nkele shito itenkele shito lusuku lwake lweshia ilwikyo balwa nibwelake aya byangene unabale abyangene wayo ilira byasona lakini Alima ashikira atenda bitu asambana mwene ombe tale tatizo na ibale aha ubibyo enumya ayalo chube waniyo chalono suku Alima atumi ela kanisa mya ama obe mabele na umo ya atumi ela kanisa na bibyo tuweke nibo mwene omba ndewe na ambe efashi yangene o ololere. Amen.
Karibu. Maandiko ya Agano la Kale, karibu.
Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Tusome katika jina la Yesu. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Mstari wa kwanza hadi 6. Neno la Bwana lasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amena.
Ungekuwa kwa fedha na dhahabu, masikini wasiojiweza wangekuwa wapi? Hao wangepotea milele, hao wangepotea milele. Ungekuwa kwa fedha na dhahabu, masikini wasiojiweza wangekuwa wapi? Hao wangepotea milele, hao wangepotea milele. Ukiona roho yangu haina tena pendo kwako Bwana, uniongoze Getsemane, nione teso lako. Ukiona roho yangu haina tena pendo kwako Bwana, uniongoze Getsemane, nione teso lako pale msalabani.
Alipokwisha kusema
Naromba kilo eyo ushelecha no mwatilecho wa ino ibache tune Yohano oelele mana mosi mabo omakrora bimwe lumbu bamuchuge nabo kwa tumone no twose na shete itenda nibo tufuyo kuitumbuka mpuru mwene kumbe wetu bimwe lumbu bamuchunge netu ndoro kendo tuye mlule yose inatukubakanya esimbu imge obe China wetakana tongo obe ino ehulamu inatukwatilecha yachelewa omwetu wose mwitocha namwilola bi akalamu aluno suku alibile nambikanga bale mukalakacha akalamu Yesu wetu ele ya moro ni kila mtu aikenge akalamu nemanyo ishe elokero kendo ubabile kuchonika nyumba ko bimwe ba muchunge netu no tuakisa mbyos bule tumwa Yesu Kristo tunatumbulo tutumuna bile. Amen.
Dogo tole pipata baola bino benu.
Ongea na ake. Ya fela dogo. Kako. Mle morkazi motashibele.
Ketosola chuma chako tiwa bi.
Bo penwele ba ya fila manga omba.
Ya ile.
Bo peti ya ile.
Umatole balonde.
Wabona sawa.
Balonde ba chima de mekre.
Bo peti ya ile la ya fila manga. Sawa. Kama na sanduku yola mlenu ya.
Shingilo lili gangi domo le. Madogo. Ngombe vile sika fer sengo shingilo lile trole. Ila connection.
Sisi ndio wasimamizi, kila ambacho tunawaambia mnafanya hicho. Tulisubiri kwanza muandae mutie kamba vizuri, kisha baadaye musubiri sasa tuwaambie kila ambacho tutakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapana moto bana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi huu ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yohana 11 na mstari wa 25. Lakini na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Ayubu 19 na mstari wa 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana sura nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake na utukufu, kwa uweza ule ambao kwake huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wachungaji tutie mkono. Kisha watumishi, familia. Twende na utaratibu, kisha watumishi tunaenda na familia.